Zungumza michezo, taarifa ni nyingi kabisa zinazoendelea kuchukua nafasi. Umepoa ndugu yangu, upo vizuri.
Nyama mkali nini ya Max chini hii nini?
Shemeji naona anazingatia.
Dude gani? Ndugu wangu ongea cameraman nini? Uogopi? Unajua shilingi ngapi? Unaongea tu.
Shemeji naona anazingatia, unang'aa sasa hivi, mwili unakuja.
Shemeji yako unajua sasa hivi mjamzito. Ya, shemeji yako mjamzito anazingatia kidari kama unavyokiona hivi. Au sio?
Unatushauri nini vijana ambao
Vijana oeni, afu oeni wanawake wazuri.
kama wako?
Sio unaoaoa tu mradi.
Wana badala kubwa zaidi ni michezo ndugu yangu ambayo imetuweka hapa. Simba mnyama tayari robo finali, Yanga robo finali. Performance ya Simba ilitarajiwa kupata mabao mengi sana lakini imeshindikana.
Ya, kwanza tuongelee kwenye robo finali, timu nne kuingia robo finali ni jambo kubwa. Hapa sasa tutakuja kuona hata wale watu wanaobeza kwamba ligi yetu inakuwa ya tano. Kuna Watanzania wana ligi yetu kwa tano wanashangaa kwa nini ligi yetu ya tano, tunajidharau wenyewe. Hii ni mwanga, ni tochi tayari tunaona kwa nini ligi yetu Afrika inakuwa ya tano kwa ligi bora. Tumefikia hatua sasa hivi kuingiza timu mbili. Tulikuwa tunapeleka timu mbili, tukapeleka timu nne. Leo hii timu nne zote zinaingia makundi. Tayari ni wigo mkubwa, mpira wetu umezidi kuwa mkubwa. Hata Arabu wenyewe sasa hivi ambao wanatawala soka la Afrika, Tanzania ni nchi moja wapo sasa hivi ya kutawala soka la Afrika. Kwa hiyo tunapeleka timu nne na zote zinaingia makundi. Klabu bingwa timu mbili, shirikisho timu mbili. Ni jambo kubwa na jambo la kwanza katika nchi yetu kutokea. Ni pongezi kwa serikali, pongezi kwa nchi yetu, pongezi kwa wanamichezo. Magoli ya mama yale tunaona bi mkubwa kapambana, maisha yanaendelea. Ya, kitu kizuri.
Ni kama umefurahi pia Yanga kufuzu.
Sikufurahi Yanga kufuzu.
Kwa nini umefurahia kwamba au hapo unatuwekaje?
Nimesema sikufurahi, nimepongeza serikali na nchi na mpira wetu ulivyo. Sisi mimi mwenyewe kwa mmoja hapo sitaki Yanga ipite. Tena mimi nitakafanya mambo makubwa Yanga isivuke. Umeelewa? Na siku ya Azam mpaka Azam wanavuka, nilisema kwamba Azam walikubali kujifunza kwa Simba. Kwamba alitufuata akatuomba ushauri tukawaelekeza. Yanga walijifanya wajeuri wakafungwa kule na kina Uchizifunga. Lakini baadaye Yanga nadhani baada ya kukaa uongozi wao wakaona hili swala la kizalendo la nchi kupeleka timu nne Afrika na sisi hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanasema walirudisha mikono nyuma, wakaja kutuomba ushauri.
Baada ya kufungwa.
Wakaomba ushauri wa kupita, watavukaje? Watapindwaje meza? Tukaja kuwaelekeza, piteni njia hii, piteni njia hii, piteni pale, ingia pale, ingia pale. Baada ya kuwaelekeza ndio vile Yanga amevuka. Na ndio maana mmeona hata wale wapinzani walipata goli lakini likafunikwa. Maelekezo yetu sisi tunajua mbinu. Kama uamini kama sisi
Kwa hiyo lile goli kukataliwa
lile ni goli, sisi ndio tumesababisha goli likataliwe. Simba baada ya kuwapa Yanga mbinu. Lile goli, narudia tena, lile ni goli.
baada ya
Maana lile goli hata ukaanza kulichambua, hata mchambuzi ukisema uanze kulitetea lile sio goli, inaonekana yeye sio mchambuzi. Lile ni goli, hakuna cha kuchambua. Lakini sisi ndio tumesababisha ile goli kataliwe baada ya kuwapa Yanga mbinu. Hatuwezi kuwatajia mbinu gani, ila sisi tumewapa mbinu na ndio maana ile goli imekataliwa. Umeelewa? Mbinu zetu sisi. Lakini ile ni goli. Ili ni kurudisha nyuma uamini kwamba Yanga walishakupataga goli na Mamelodi likakataliwa goli lao. Umeelewa? Hajaja kutuomba ushauri kipindi kile. Yanga angetufuata kutuomba sisi ushauri, Yanga angeenda kucheza nusu. Tungewaelekeza piteni hapa, piteni hapa, ile goli ingekuwa kati. Ila baada ya kutufuata sisi na kuomba kwetu ushauri, baada ya kuwapa mipango miji ya mpira football ya Afrika, ndio maana ile goli imekataliwa. Na tukaambia zaidi, kawasheni moto, moshi usambae.
ule moshi ni mbinu zenu za kufuzu makundi.
Moshi. Mbinu zote tumewapa sisi. Orlando sisi tuliwasha moshi, moto au umesahau? Kodi hizo. Hizo kodi kijana wangu nakugea.
Bana mnyama Simba, performance ya Dimitar Pantev ilitakiwa kushinda magoli mengi lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Ya. Kweli tulihitaji kufunga magoli mengi, lakini tukaja kugundua kwamba tuna mechi ngumu. Tuna mechi, elewa neno mechi ngumu. Hatumaanishi mechi ni rahisi, ila tuna mechi ngumu mbele. Hii mechi siko tushaimaliza ugenini. Simba kwa shafuzu goli 3.
Kule ugenini
Ya, kwa shamaliza. Tukaona tukuja kufungua booster yote hapa kwa Mkapa. Tuna mechi na TRA ya ligi. Tuna mechi na Azam ya ligi.
Novemba 2.
Ndio maana kocha akasema ngoja nifiche makucha.
Mechi za ligi ndio zimemfanya msionyeshe performance.
Narudia, hatukusema kwamba hii mechi sio ngumu.
Ya Nsingizini ni ngumu. Ila mechi kutushaimaliza ugenini tulishafuzu. Na hii ni chuano ya knockout, sio ya kutafuta pointi 3. Ila mechi ingekuwa ya kutafuta pointi 3 kama makundi, tungeshinda jana ile game. Lakini tukaangalia tuna game muhimu mbele za kutafuta pointi 3. Hii game ya Nsingizini tushashinda ugenini. Umeelewa? Na ndio maana unamuona Kapombe kaanza benchi, kaanza nani? Ndio maana kuna baadhi ya maeneo yamebadilika. Tumeanza kucheza game bila striker. Kama ulifuatilia jana, tumeanza na mawinga wote.
Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Namba 9.
Ya, na yake ni nini? Kila mchezaji acheze aonyeshe kiwango chake. Ndio maana ya kocha, kwa sababu hii game hatuizarau kwa masomo muhimu. Ila kulingana na matokeo tuliyopata, mechi iko kufa nguvu. Umeelewa? Ila tuna mechi muhimu mbele, tuna TRA, tuna Azam. Kwa hiyo lazima tuende kwa mipango. Simba ni klabu kubwa, inajua kucheza mpira target. Hii ni target share. Kweli kuna milioni 5 za mama kila goli moja. Pia ukiziangalia sana milioni 5 za mama inaweza kukutoa nje ya reli. Hatuzidharau, lakini kulingana na pointi zetu, kulingana na target yetu ya michuano, na ndio maana hii mechi tukaamua kuficha nini? Makucha. Yeah.
Mnaelekea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya TRA tarehe 30. Baada ya hapo mnarudi Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC Novemba 2, na Yanga na yeye anashuka dimbani kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Huo ndo wa NBC Premier League Mandala.
Ya, tumerudi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna watu wamepoteza pointi 2 kumbukumbu yao ya mwisho. Mnyama alikusanya pointi 3 kumbukumbu za mwisho. Tunarudi ulingoni kusaka ubingwa. Ndio.
Narudi?
Ulingoni kusaka ubingwa. Kumbukumbu. Kuna watu wamepoteza pointi 2, mnyama alikusanya pointi 3.
Na ile watu wanaweza kuwa wamesahau.
Kumbukumbu. Ya, hiyo ni kumbukumbu tumetoa. Kumbukumbu, lakini hii ni kumbukizi.
Kumbukizi.
Ya.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi Simba tunajua tunaenda kucheza ligi kuu, na ndio maana hata tuka balance baada ya kuona game tumefuzu. Kwa hiyo tunaenda kucheza ligi kuu na TRA. Tuna mechi Jumapili, sio Jumapili ijayo, na Azam.
Mechi leo ni tarehe 30 mnacheza, ambayo itakuwa ni Alhamis.
Ya.
Huu mwezi unaishia na Oktoba 31.
Jumapili nimekwambia.
Ina maana Alhamisi na Jumapili mnakipiga tena.
Sasa wewe sio wajinga kwa block wale wachezaji. Wako sio wajinga.
Basi nikadhani Jumapili ijayo.
Tuna mechi back to back.
Alhamisi tu Jumapili.
Kwani Azam tarehe ngapi inakuwa?
Tarehe 2 Novemba. Tukiangalia, hebu angalia kwenye kalenda hapo. Tarehe 2 Novemba.
Leo tarehe ngapi?
Leo itakuwa tarehe 27 leo.
Oktoba tunatiki tarehe 29.
Ambayo itakuwa Jumatano.
Jumatano.
Sahihi.
Inaofuata tarehe ngapi? Alhamisi tarehe 30.
30 ambayo mnakipiga dhidi ya TRA.
Tuna Simba inacheza tarehe ngapi? Tarehe 2.
Tarehe huu mwezi mkubwa huu.
Tarehe ngapi tunacheza? Na Azam.
Na Azam itakuwa Novemba 2.
Novemba 2, Jumapili ijayo.
Azam Jumapili. Jumapili hii.
Hii ndugu yangu upo wapi? Wewe sisi sio wajinga. Wewe lazima sio wajinga.
Kwa hiyo maana mahesabu kwa mnyama.
Hiyo inaitwa mathematical football statistical data. Kazipiga bwana Pentive matatu.
Kaambiwa.
Hiyo inaitwa statistical data mathematical football. Hayo inaitwa expansion of football. Mahesabu makubwa hapo yamepigwa baba. Watu wametumia calculation data. Kacha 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 kacha. Yeah.
Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar kesho. KMC.
Wameisha, wameisha. Wameisha.
Hadi Mtibwa Sugar kaka.
Wameisha Yanga, hawapo, hawapo.
Performance yao ndio inakutia wasiwasi au?
Wana performance ya kawaida, low quality football Yanga. Wanacheza mpira wa kawaida wa chini ambao ni mpira wa kuonea hata huruma Yanga kwa kweli. Lakini kuna muda mdogo wangu, kuna muda Yanga tuwaonee huruma, kuna muda tu natamani waonee huruma, lakini kuna muda natamani waonee huruma, ila kwa kuwa wamejipa ukubwa, wamejipa quality, tuwaache.
Yanga?
Yeah.
Ina maana mbio za ligi kuu unavyoziangalia, Mandala, inasemekana kwamba Simba huenda ukawa msimu wake pia wa kufanya vizuri ndani.
Ya, sio mbio. Simba ndio timu yenye quality kubwa mpaka sasa hivi na timu yenye wachezaji bora, wenye wachezaji wa msingi, wenye performance kubwa. Umeelewa vizuri? Huwezi kufanyisha na wachezaji wengine. Yeah.
Mandala bana, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo, mimi na wewe ni kushukuru sana.
Poa, nashukuru.